Kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni waungwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hao Maa, sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi ni mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme, pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatufunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza, alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite. Mlima imemuondokea forever, Western imemuondokea, Kisii wameondoka, Wamaa wameondoka, Western wameondoka, Pwani wameondoka. Ni one term, si one term. Sasa Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais, wanaongea ni nani ataondoka. Si ndio maana naendelea? Sasa yule atakuwa ndio nataka tupange. Kwa sababu hii ingine mtu ya kufukuzwa hiyo imekubali. Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, Tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z, one term. This game is over unless tushindwe kujipanga. Sasa watu wangu wakaniambia makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine, si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa siti yako na steering. Sasa gari ya mtu logbook ni yake. Sasa zilikushuka. Aniambia tengeneza gari ya Kenya, lakini sana sana Wamaa wakuwe pale. Ndio mimi nikaita hao viongozi. National Chairman anatoka Kajiado, Deputy Secretary General anatoka Narok. Watu ya Samburu tumewekea nyinyi kiti yenu, tutaweka hapo. Hii ni chama yenu. DCP is your party. Please own it and drive it the way you want. Ndio nikamwambia Seki, hakuna siku tena Wamaa watakuja kwa meza ya kitaifa kupitia broker. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Wamaa hamjazaa watoto? Si wamesoma? Wamaa watakuwa meza ya kupanga Kenya direct bila kupitia kwa mtu. Na nyinyi Wamaa naona mlikuwa mnajua huyu Kasongo. Ukweli ni kwamba Wamaa hawakupigia yeye kura. That is the truth. Ile kura amepata Narok ni ya Kikuyu na Kipsigis. Ile kura amepata Kajiado ni ya Wakikuyu. Ya Wamaa walipigia Raila. Sasa huyu Raila ameshikana na Kasongo. Si ameondoka kwa hesabu? Ameondoka kwa hesabu. So wacha tupangane vizuri. Nyinyi watu ya Kajiado, this is the first time umekosa cabinet minister. Hata Kenyatta alipea Loitiptip. Si ndio? Kibaki amepea Saitoti. Uhuru amepea General Nkaissery. Si ndio? Kibaki pia amepea Parpai. Sasa hii serikali tutapanga pamoja. Sasa kama Masai ameketi kwa meza, kuna kiti itakosekana Kajiado? Tena ipatikane kiti ya heshima. Si ndio? Inapelekana na heshima ya jamii. Namba 2, mimi Mungu akinisaidia nipate nafasi ya kuongoza serikali. Mimi sasa pia nimeelewa ni nani naweza amini. Mimi si mjinga. Mimi naendelea kuerevuka. I'll trust them all. Hawa ni watu wangwana. Tena ni watu ni kama mimi, hawana uoga. Na mimi nataka nikuwe na watu kama mimi hawana uoga. Nyinyi mnaweza uziwa uoga na mtu? So tafadhali, hii serikali tupange pamoja. Mambo mingi mimi huyu Orpoya, huyu Kamwaro alisimama pale, alikosa kiti kwa sababu ya kura zangu, si ndio? Sasa kura yangu si iko. Sasa wewe na Kamwaro, wewe shuka zile zako. Mimi yangu iko tayari. 10,000 na kitu iko pale Narok. Na ni mimi tu kutoa sauti. Si, eh? So pale East, Narok East, mimi ndio nilisaidia huyo kijana. Nilikuja hapo na Rengangere. Nikatoa sauti. Siku napigwa nikamuita, nikamwambia Aramat, hata kama umesukumwa unifukuze, kumbuka tu one little good thing nilikufanyia. Mimi nilikuja pale na Rengangare, ulikuwa umesukumwa, nikatoa sauti kwa watu yangu, umepata. Hata kama hunipigii, si usime simu utoroke, at least nikiwekwa kwa msalaba usipige msumari. Sasa siku nitakuja na Rengangare. Niongee na watu yangu, maneno imeisha haijaisha. So watu wa Narok East mjipange. Mtajipanga? Mimi watu yangu wako tayari.
Hii viti tano ya Kajiado pahali ilipatikana ya Ngogoyo kwa sababu watu yangu niliweka mkono, si ndio? Parashina pale alijipanga, watu yangu wakaweka mkono. Hii West ilipotea kwa sababu watu yangu walipiga pande ile. East ikapotea. Hii Central ikapotea. Sasa nyinyi wama, mimi nimekaa na watu wangu tumesikizana. Sisi hatutaki kuwa watu ambaye tunataka kila kitu. Tumeamua vijana wangu ya hapa nitawaongelesha. Nyinyi mujipange kama wamaa. Hizo viti yote tano nitaunga nyinyi mkono, all of them. Na watu yangu nitaongea na hawa. Hakuna mtu atagawa kura tena. Pale Kiserian nitaongea na hawa. Pale Kitengela mniwachie. Si ndio? Mimi nataka nioneshe nyinyi niko serious kwa hiyo uhusiano. Hizo viti tano watu ya Maa wachukue zote. Kiti ya governor ya Kajiado hata hakuna kitu ya kuongea. There is no discussion. There is no discussion. Mimi mwenyewe wazee wote ya jamii wa Kikuyu wamenikuta nyumbani. Wameniketisha chini, wamesema sisi kama watu yako, huyu Seki vile alifanya pale kwa Senate, akatufunika uchi kama jamii, tuko na deni yake. Na sisi hatuna mambo mingi tunataka. 2027 tutalipa hiyo deni. Saa 12 tutakuwa kwa laini. Turudishe mkono kwa Seki na jamii ya Maa katika Kajiado. So we Seki, we panga watu yako. Yangu niwachie. Mimi sina maneno. Mimi sina maneno. Hiyo watu wameniambia, watu ya Kajiado. Mwende pia mtafute women rep. Tafuteni kasichana karembo kazuri. Eh? Iko? Kwani hakuna warembo? Hiyo mimi ndio vijana yangu wameniambia tu, bora kakue karembo. Eh? Ndio sasa vijana wakiona kwa billboard wanasema sa hiyo haina maneno mingi, bora mtafute kasichana kare. Kwa sababu hii vijana yetu wanataka kuona sura nzuri. Mtatafuta. Eh? Mambo ya Senate mketi. Mtafute mtu. Hii Kajiado mimi I am ready. Narok, Kajiado, so ile tutaongea tu ni karibu kiongozi wetu kutoka Meru, Mithika Linturi. Pigieni makofi. So ile tutaketi ni mambo ya MCA kidogo kidogo, si ndio? Si tukiomba mbili tatu pahali watu wako wengi mtatuachia, si ndio? Ile MPs mchukue, governor, senator, women rep, MCA kidogo kidogo 2 3 tukubaliane, si ndio? Na sawaja mimi nitakuja Laikipia. Sasa pia msipigane sana. Wale ambaye hawatafaulu, magavana wale watakuwa kwa DCP, tutakuwa na mkataba, viti yao ni nusu nusu, waachie sisi kama chama. Ndio watu wangu wale wote wataanguka na ni wazuri, nikuwe na pahali ya kupeleka hawa, si ndio? Si ndio? Hii pia Nairobi, ma MCA nominated, nitakuwa na nafasi ya minority. So mtanitafutia watoto wazuri kwa mimi naleta kwa jiji, watatu wanakaa hapo, si ndio? Mambo ya Narok, mketi mpange. Pahali mimi niko na nguvu, mnaniambia hapa, kuja ongea. Narok North hiyo ni yenu, Narok East hiyo ni yenu, hata zile zingine mung'ang'ane. Governor, mtafute hii kijana yangu anaitwa Ole Kenta, si ndio? Ole Kenta na mimi ni marafiki na tuko na historia. Okay?
Ole Kenta na mimi tulikuwa na yeye na Moi pahali naitwa Vancouver, Canada, 1987. Tena ni shemeji, si yako na msichana yangu, yeah? Mwambie yeye akuje ama niende nichukue msichana yangu. Na huyu Ole.